Ishaishika hii bado ndio nimeishika. Ndio goli la Kennedy Musonda aliwapa chapati, au sio? Bwana, tumerusha makombe yetu matatu kwa msimu uliopita, yani ni furaha kubwa sana. Oya bwana, leo ndio nimeishika. Hii mbili ishaishika, hii bado ndio nimeishika. Ndio goli la Kennedy Musonda aliwapa chapati, au sio? Bwana, tumerusha makombe yetu matatu kwa msimu uliopita, yani ni furaha kubwa sana.
Kumekuwa na rumors nyingi ama tetesi nyingi zikimhusisha Fiston Kalala Mayele, nyota wa kimataifa kutoka DRC Congo anayekipiga kunako klabu ya soka ya Young Africans Sports Club, lakini Ali Kamwe ameziba kelele hizo na ameweza kumposti Fiston Kalala Mayele akiwa analishuhudia kombe ambalo Young Africans waliweza kulichukua mbele ya kikosi cha Azam FC. Ipo hivyo na Ali Kamwe akiweza kuandika striker Mayele Fiston amefika na kuligusa kombe la Azam Sports Federation Cup alilolibeba baada ya kula nyam nyam za wakamiaji. Anasema hawa ni Azam FC, mambo yako hivyo. Na of course Fiston Mayele alikuwa kwenye majukumu ya kimataifa, kwa hivyo hata mchezo wenyewe hakuweza kucheza, ambapo goli pekee ambalo Young Africans waliweza kuchukulia ushindi ni goli la nyota wa kimataifa kutoka pale Zambia, si mwingine ni mzee wa mikimbio Kennedy Musonda, na mambo yako hivyo. Of course Young Africans ni mabingwa kwa mara ya pili mfululizo, na Fiston Mayele huyu hapo ana ligusa kombe na kulishuhudia live kabisa bila chenga, na mambo yako hivyo. Of course kumekuwa na taarifa nyingi sana zikimhusisha nyota Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka Young Africans kutokana na mkataba wake kuelekea ukingoni. Unafahamu utamalizika mwaka 2024. Kwa hivyo hivi sasa anapigiwa mahesabu sana na vilabu kutoka Saudi Arabia. Aidha pia vilabu kutoka nchini South Africa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinatajwa kwamba Fiston Mayele atakwenda kukipiga pale South Africa. Mambo yako hivyo. Na by the way, hivi majuzi kwenye timu yake ya taifa ya DRC Congo kwa mara ya kwanza aliweza kukata utepe kwa kuweza kufunga goli mnamo dakika 83 ya mchezo. Mambo yako hivyo. Of course huyu ni Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa kimataifa wa DRC Congo, na huyu ni Ali Kamwe ambaye ameweza kuandika hili. Chochote ambacho unakifikiria andika kuhusiana na Fiston Mayele, andika kuhusiana na kile ambacho unakifikiria kinachohusiana na michezo. Sisi tutakupa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo. Cha msingi hakikisha unaendelea kutufuatilia hapa, subscribe kama bado hujaendelea hujafanya hivyo, uendelee kuzipata taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo.